Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo ni ile ya Ansarullah, wanamukawama ambao wamekuwa wakizuia meli za biashara, meli zinazobeba silaha kupita katika Bahari Nyekundu, yani bahari ya Sham, Red Sea, kuelekea katika nchi ya Palestine inayokaliwa kwa nguvu na mazayuni kutoka Ulaya ili kuwaunga mkono wananchi wa Palestine waliodhulumiwa. Katika mapambano yao, afisa mmoja wa harakati ya Ansarullah wa Yemen amethibitisha kuwa harakati hiyo imesambaza mkanda wa video unaoonyesha operation za harakati hiyo dhidi ya meli ya Tuto iliyokaidi marufuku ya kutoelekea kwenye bandari za utawala wa Kizayuni na kuishambulia ikawaka moto. Afisa huyo wa Ansarullah ambaye hakutaka jina lake litajwe ameambia television ya Al Jazeera kwamba operation iliendeshwa dhidi ya meli hiyo ambayo ni ya kampuni ya Kigiriki na ambayo ilikaidi marufuku ya kutumia Bahari Nyekundu kuelekea kwa adui mzayuni. Amesema meli hiyo ilipigwa katika operation ya hatua 5 iliyotumia boti, droni na makombora. Afisa huyo wa Ansarullah amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba mashambulizi dhidi ya meli za mashirika ambayo yana meli nyingine zinazokwenda kwenye bandari ya adui, yaani utawala wa Kizayuni wa Israel, kupitia bahari ya Mediterranean, mashambulizi yake yataendelea na hakuna meli yoyote inayokwenda huko itakayopita katika eneo hilo kwa salama. Amesisitiza pia kuwa operesheni hiyo iliyofanywa na harakati ya Ansarullah ni sehemu ya operesheni ya kuunga mkono mukawama wa wananchi wa Gaza na ni zawadi kwa mujahidina ya sikukuu ya Idi kubwa. Kabla ya hapo, shirika la biashara la baharini la Uingereza lilikuwa limethibitisha habari hiyo kwa kusema inaonekana Wahuthi wa Yemen wamezamisha meli ya pili katika Bahari Nyekundu. Kwenye kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, na ikawa ni katika kuwaunga mkono wananchi wa Gaza, jeshi la Yemen limejiunga kwenye kuwaunga mkono kivitendo wa Palestina, hasa wa Gaza, na harakati hiyo ya Kiislamu imekuwa ikizipiga meli za utawala wa Kizayuni wa Israel au meli yoyote inayoelekea kwenye bandari za utawala wa Kizayuni kupitia katika Bahari Nyekundu katika mkondo wa bahari wa Yemen. Wakati huo huo, hofu juu ya vita imeongezeka baada ya kundi la Hizbullah kusema kwamba hakuna sehemu ya Israel itakayokuwa katika hali ya salama ikiwa Israel itaanzisha vita dhidi ya Lebanon. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, kiongozi wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrallah amesema hakuna sehemu ya Israel itakayonusurika na makombora ya Hizbullah ikiwa vita vitazuka. Kundi la Hizbullah linaloungwa mkono kikamilifu na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limekuwa linashambuliana na Israel kila siku kuanzia siku wapiganaji wa uhuru wa taifa madhulumu la Palestina wa Hamas walipoishambulia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 mwaka uliopita. Mashambulizi ya ndege ya Israel, roketi za Hizbullah na matumizi ya silaha nyingine yameongezeka katika uhasama unaozidi kukua kila uchao baina ya pande mbili hizo mnamo wiki hizi hivi karibuni. Kiongozi wa Hizbullah pia ameionya Cyprus kuwa ikiwa itajaribu kuiruhusu Israel itumie viwanja vyake vya ndege kuishambulia Lebanon, nayo pia itakuwa ni shabaha halali ya Hizbullah. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakituandikia katika mtandao wetu wa Mizani Media wakilaumu kwamba sababu ya Israel kuwaua wananchi wa Palestine ni kwa sababu mnamo tarehe 7 Oktoba mwaka jana 23 wao ndio walianzisha vita ndani ya Israel. Tunataka tuwaambie hawa watu kwamba haikuanzisha vita, ilikuwa inawakumbusha mazayuni kwamba mahala walipokaa si kwao, ardhi ile ni ardhi ya Palestine na hakuna sababu waachiwe wakae katika nchi ya watu kwa mabavu na wenyewe wakakaa kimya. Hiyo ndio hali ambayo ilizikuta nchi nyingi za Afrika. Kwa mfano, katika Kongo, mataifa ya Ulaya, Ubelgiji imekaa takriban miaka 80, na kilichokuwa inafanya Ubelgiji pale ilikuwa ni kuiba mali za Kongo na kupeleka Ulaya. Mozambiki hapa jirani yetu Msumbiji, Wareno wamekaa hapo Msumbiji takriban miaka 500. Kama watu wa Msumbiji wangekaa kimya bila kubeba silaha kwenda kupambana na Wareno, mpaka leo Msumbiji ingekuwa inatawaliwa na Wareno.
Hawa watu ambao wanaipigania Israel kwamba ina haki ya kuwaua Wapalestina wanadanganyika, na ni watu ambao wameshikiwa akili. Mtu ambaye ameshikiwa akili hawezi kufikiri yeye mwenyewe, ni lazima atafikiri hivyo. Mnatakiwa mfahamu kwamba ardhi zinazokaliwa kwa mabavu sio ardhi za Israel bali ni Palestina. Kwa hiyo Wapalestina wana haki ya kufanya mapambano ya namna yoyote ili kuikomboa ardhi yao, na hilo ni jambo halali kwa sheria zozote zile za kimataifa na za kidini, na ndiyo hivyo walivyofanya katika nchi zote ambazo zilipata uhuru. Kenya, Mzee Jomo Kenyatta alianzisha vita pamoja na wenzake, vita vya Mau Mau, kuwafukuza wakoloni waliokuwa wanaikoloni Kenya. Kama wangekaa kimya wa Kenya, mpaka leo Waingereza wangekuwa bado wanatawala. Ilikuwa ni kwa vita ndio maana wakaondoka. Afrika ya Kusini, kundi la wazungu wachache wasiokuwa na kwao walikwenda kuivamia Afrika ya Kusini na wakaitawala na kuwabagua watu weusi na kuwafanya wao ni sawa na nyani na paka na wadudu wengine. Kama Waafrika ya Kusini hawakusimama imara kupambana na kuanzisha mapambano dhidi yao, basi Afrika ya Kusini hadi leo ingekuwa chini ya wazungu wachache, chini ya utawala wa ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo tungependa hawa wanaoizungumzia Hamas kuwa ilianza uchokozi warekebishe akili zao, wajifundishe kuelewa ni nini kinachozungumzwa na ni nini kinachoendelea. Sababu ya mapambano ni kwamba Israel imevamia na kuchukua kinguvu ardhi za Wafalastini. Kwa hiyo Wafalastini wanayo haki ya kupigania haki yao, nchi yao, iwe ni kwa maneno, iwe ni kwa njia ya diplomasia, iwe ni kwa njia ya silaha. Almuhimu kwa njia yoyote ambaye adui ataelewa kwamba wenyewe wanataka nchi yao. Kwa hiyo mnapokuwa mnasema maneno hayo, mjue mnachokisema, na mnapozungumza maneno hayo, mjue kwamba ninyi ni watu ambao akili zenu ziko chini ya ukoloni. Wakoloni walifukuzwa, lakini wameacha makombo yao katika fikra za watu wanaodhani kwamba Hamasi wanakosa kwa kuwashambulia Mayahudi ambao wamechukua ardhi yao na wanawaua pasipokuwa na makosa. Leo ni miaka 75 toka Wayahudi walipokuiba kwa nguvu ardhi ya Falastini. Kwa hiyo Palestina wakae tu wananyamaza kimya kusubiri siku Yahudi Sahayuni watakapokuwa wameamua kwamba wape ardhi yao. La hasha, ni lazima wapambane na ni lazima dunia ambayo inataka haki iweze kuwaunga mkono. Na ndivyo mtakavyoona kama mnafuatilia mataifa mengi ya Ulaya hivi sasa yaliyokuwa pamoja na Marekani na Uingereza katika kuwadhulumu Mafalastini, leo hii wote wanageuka, wanaiunga mkono sasa Falastini na kuitambua. Kuna mataifa zaidi ya 141 ambayo sasa yanaitambua Palestina kama taifa, na lazima ardhi ya Palestina ipatikane na nchi ya Palestina iwe huru, ijitawale na wao wafurahie uhuru katika nchi yao. Hawawezi kuachia mazayuni waweze kunyatawala ardhi yao mpaka siku ya Kiyama. Haya ndiyo yanaendelea. Ni vizuri mkarekebisha ubongo wenu. Na wale wanaosema kwamba Palestina ni nchi ya ahadi, hapana. Hii Palestina ya sasa hivi sio nchi ya ahadi. Ile ni jimbo la Marekani na Uingereza, na wao ndio waliolianzisha jimbo lile. Kwanza walitaka kulianzisha Brazil, na wakati mwingine wakataka waianzishe hiyo Israeli Uganda. Kwa hiyo ni Wamarekani na Waingereza ndio walioanzisha hiyo nchi, na wao ndio wanaiendesha, wanaipa silaha, wanaipa pesa, wanaipa kila mahitaji. Na ndio maana iliposhambuliwa na Iran majuzi, Iran ilipigana na mataifa yote, haikupigana na Israeli, ilipigana na mataifa yote ya Ulaya yakiongozwa na Marekani, na majeshi yao yalikuwa pale kusaidia Israeli kwa sababu ni mkoa wao walioweka Mashariki ya Kati pale kwa ajili ya kupora utajiri wa Waislamu. Haya tutayazungumza inshallah tutakapopata wakati. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.